So kuna hii Constitutional Amendment Bill ambayo imeletwa kwa Senate na Senator Cherargei, Senator wa Nandi County. Na Wakenya wengi wameniuliza maswali mengi na pia mimi nikauliza yangu sababu ya hiyo amendment bill ambayo baadhi ya iko na mambo mengi ndani yake, lakini ile kipengele ambayo imeudhi Wakenya ama ile inaongelewa sana ni amendment bill ya kubadilisha term limit ya president, governor, MPs, senators na MCAs kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Kwa hivyo namba moja, nataka nieleze Wakenya hii sheria sio sheria imeletwa kutoka kwa pande yote ile, ni binafsi, mtu binafsi, sababu senator ana uwezo wa kuleta marekebisho yote ya sheria ile anataka. Kwa hivyo Senator Cherargei yeye mwenyewe ndiye ameketi akaleta hii bill ama hii sheria katika Senate. Hata hakuna siku moja hata moja ashaikaa na sisi kutueleza vile anapanga, na kwa hivyo hata sisi tumeiona vile imekuwa published kutoka wakati alianza process. Labda wale walikuwa wameiona ni committee ya legal affairs. Kwa hivyo ni sheria yake binafsi, na sasa any senator ama any MP akileta sheria katika bunge yote ile, ni jukumu ya hiyo bunge kukataa ama kukubali hiyo sheria. Kwa hivyo yeye ameleta, lakini kwa maoni ya wengi, hasa mimi mwenyewe, mimi nimeisoma na nimeona kweli amepropose ya kwamba term limit itaongezwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 7 ya viongozi wote nimetaja. Na kwa hivyo kwa maoni yangu binafsi, mi nataka kusema ya kwamba siungi mkono kabisa hiyo amendment bill, sababu ukichaguliwa miaka 5 ni vizuri huo umefanya kazi yako ya miaka 5, na pia ukiongeza kupeleka miaka 7, wananchi hawatakuwa na nafasi ya kuangalia kama wewe ukiwa kiongozi ulichaguliwa umefanya kazi ama hujafanya. Kwa hivyo lazima wananchi wapewe miaka 5 ndio wafanye ile tunasema kufanya assessment ya huyo kiongozi walichagua. Kama umefanya vizuri miaka 5, unarudi tena kwa kuwauliza kama wewe uendelee ama wanaona namna gani. Wakiona hujafanya kazi, watakwambia wewe hujafanya kazi yetu vizuri, hatujaridhika, wacha tubadilishe tuweke mwingine. Na kama umewafanyia kazi mzuri, watakuongeza muda mwingine. Kwa hivyo tusinyang'anye wananchi wa Kenya ile haki wamepewa katika katiba yetu, sababu katiba ndio imesema tarehe wiki ya pili, every Tuesday August, after 5 years tutakuwa na uchaguzi. Hiyo kabisa iko kwa katiba ya Kenya, na hatuwezi nyang'anya hii powers ambayo imepewa wananchi katika kuchagua viongozi wao. Kwa hivyo personally, nikiwa senator wa Meru, mimi nimesema kabisa, Cherargei ni rafiki yangu. Hata saa hii nimempigia simu nikamuuliza, nilikuomba wiki jana uondoe hii sheria, especially hiyo section inaongeza term limit ya viongozi wale wanachaguliwa, lakini nimeona hajatoa. Lakini kama hajatoa hiyo kipengele, na mimi pale kwa Senate sitaunga mkono. Na wakati huu tena ameleta a lot of confusion, sababu kuna mambo mengi yanaendelea hapa Kenya. Kuna mambo tunaangalia ya ndani, mambo ya airport na ile ingine wametengeneza bunge saa hii inapiga msasa ione kama hiyo miradi imepeanwa katika haki nzuri. Tuna mambo mengi yanaendelea hapa nchini, mambo ya madawa, SHA na nini. Kwa hivyo huu ni wakati ambapo tukiwa bunge tuko na kazi mingi sana ya kuangalia hizi sheria zote zimewekwa na hii mikakati imewekwa na serikali kama inasaidia wananchi ama inaenda vizuri. Kwa hivyo kuleta sasa hii jambo ingine ya kujiongezea muda tena anaharibu muda ya Wakenya. Kwa hivyo mimi namuomba hata asipeleke hii kwa public participation kwa wananchi, sababu ikienda kwa wananchi sijui kama wale watapeleka hiyo kuchukua maoni itakuwa namna gani, sababu wananchi nao hawataki vitu kama hizi saa hii.